Kampeni za mrengo au muungano wa Kenya Kwanza ni kwamba naibu rais William Ruto na brigedi yake ya Kenya Kwanza wamedokeza uwezekano wa kuwafungulia mashtaka baadhi ya wandani wa rais kwa kile wanachodai ni kusimamia ufisadi na kuteka nyara serikali ya mwananchi. Ruto akidai vita dhidi ya ufisadi vinavyoendeshwa kwa sasa vinalenga watu fulani wanaotofautiana na rais. Hili linajiri wakati Ruto amefungua ulingo mpya wa masumbwi kati yake na bosi wake Rais Kenyatta kuhusu utendakazi wao. Ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anatuarifu zaidi.
Siku ya kwanza ya ziara ya naibu rais William Ruto katika kaunti ya Meru ilimpeleka katika maeneo ya Tigania na Igembe kuwarai wakazi kusimama na azma yake ya urais.
Watu wa Lare nione.
Hii ikiwa siku ya tatu ya siku nne za ziara yake ya eneo la mashariki mwa Mlima Kenya, ambako hadi sasa umaarufu wake kisiasa umesalia juu. Ruto akiendeleza vita vyake na bosi wake Rais Uhuru Kenyatta, wakati huu akikiri pamoja na kikosi chake cha Kenya Kwanza wataanzisha uchunguzi wa kina kwa wote ambao wamenufaika visivyo kwa kujipa zabuni za serikali na kutajirika.
Nyinyi mko na wasiwasi kubwa kwa sababu tumesema mambo ya state capture. I want to tell you, my friends, if you are genuine about the fight against corruption, those who are engaged in corruption wanakunywa maziwa yetu, lakini wale wanafanya state capture wameiba ng'ombe yetu na wanatuuzia maziwa yetu.
Ati sisi tumesema tutastaki Uhuru Kenyatta. Unless they are telling us Uhuru Kenyatta has executed state capture, then they are on a wrong path, because we believe Uhuru Kenyatta as our leader has done well, except that for the last few years of his administration, a few people have captured the state and misused his name to destroy the economy of our country.
Miaka 4, you have not had a single cabinet meeting until this year when you went to sanitize all the state capture things that you have led under this government.
Kulingana na Ruto, wapo watu kadhaa karibu na rais ambao wamenufaika pakubwa na uwepo wa Rais Kenyatta uongozini, haswa baada ya kutemwa kwake, na kila wanapotangaza vita dhidi ya ufisadi, walengwa wamekuwa wanaomuunga mkono.
Ni vita kati yenu na wale mnashindana na wao. Sisi tumesema vita yetu ya ufisadi ni tumeweka katika vitengo ambazo zinahusika na vita ya ufisadi.
Wamewataka wapinzani wao wakuu katika mrengo wa Azimio One Kenya wakiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta kutojihusisha na manifesto yao, wakisisitiza ni mkataba wao na Wakenya.
Nataka nimwambie rafiki yangu rais, usikuwe na wasiwasi na ile manifesto nimelaunch. Don't worry, my friend, I will make sure this country goes forward. You know the capacity I have.
Wale wengine manifesto yao ni maneno ya kufurusha wana bodaboda na wana motuba na wale wanabiashara wa chini.
Uhuru Kenyatta needed men to vote for him and women to vote for him. The characters who are pretending they are defending him now, they were nowhere. Nyinyi ndio mulikuwa mnataka Uhuru Kenyatta apelekwe Hague.
This mountain inafikanga pale, imebaki wiki 5, tunaamua kura zote hatugawi. Na saa hii mlima imeongea, imeamua kura yote ni ya William Samoei.
Kwa naibu wa Rais William Ruto na kikundi chake cha Kenya Kwanza, ziara yao ya Mlima Kenya inanuia kuregesha umaarufu wowote ambao Azimio One Kenya huenda imepata katika eneo hili, huku akisisitiza yeye ndiye kiboko chao na atawasaidia pakubwa kuhakikisha miradi yao yote hapa imekamilika. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la Lare, kaunti ya Meru.